Leo tunaangalia ugonjwa wa varicose vein. Huu ni ugonjwa wa mishipa ya damu. Varicose vein ni kupanuka kwa mishipa ya damu kwenye miguu, ambayo hii mishipa inaonekana kwa urahisi na ipo zaidi katika miguu, mishipa kujikunja kunja. Sababu hasa ni hizi zifuatazo: tishu za miguu kuwa dhaifu, na tishu hizi mtu huzaliwa nazo, amezaliwa hivyo akiwa na tishu za miguu kuwa na udhaifu. Lakini sababu nyingine basi ni kuwa mnene, uzito kuwa mkubwa sana, kutofanya mazoezi ya kutembea, kukaa chini muda mrefu. Dalili ni hizi zifuatazo: kuhisi uzito hasa zile sehemu za miguuni, kuwa na miguu kuvimba, kuona hali ile ya mistari ya vein kuonekana zaidi na kuvimba vimba. Lakini pia matibabu ni haya yafuatayo: muone daktari mara moja kwa ushauri zaidi. Lakini pia unashauriwa kuvaa socks ambazo za kubana sana na kukandamiza. Na matibabu sasa ni kama haya yafuatayo ambayo wewe mwenyewe unaweza kuyafanya. Epuka kukaa chini muda mrefu. Wakati wa kulala weka miguu yako juu. Lakini tatu, fanya mazoezi ya kutembea walau dakika 30 kila siku. Simamia vidole na visigino mara kwa mara na huku ukiichezesha juu na chini. Lakini pia angalia uzito wako wa mwili. Jitahidi kuangalia kubalance uzito wa mwili wako. Na kama wewe una tatizo hili, basi endelea kufanya mazoezi haya ya kutembea walau kwa dakika hizi, kwa dakika 30 kila siku ili kuepukana na tatizo hili. Je, sasa ni nini kinachotokea endapo wewe au mtu yoyote ambaye hajalitambua hili tatizo au amelitambua lakini ameliacha bila kutibiwa? Endapo tatizo hili litakuwa kubwa, basi linaweza kupelekea tatizo la thrombosis. Huku ni kuganda kwa damu katika sehemu hiyo, na kama mabuja inakuwa kama mabuja mabuja na kusafiri mwilini kufikia kwenye mishipa midogo midogo ya damu na kuelekea kwenye mapafu na kukwama hapo. Na hapo sasa embolism ya mapafu hutokea. Hiki ni kifo cha ghafla au kifo cha haraka sana. Na kwenye mishipa, endapo imetokea sasa kwenye mishipa ya kichwani, hiyo mishipa midogo midogo ya kichwani na kukwama hapo, basi huyu mgonjwa atapata kiharusi. Na hiyo ndiyo ilikuwa information au maelezo ya varicose vein ambayo inaweza ukajitibu wewe, lakini wakati huo ukiona ikiwa mbaya zaidi, ni vyema uende kwa daktari, na kufanya hivyo basi utajisaidia wewe. Na kama wewe ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Asante sana kwa kuchagua chaneli hii. Bye bye.